Ninaambiwa ati tuombee tu huyu mtoto wetu Jeremiah Kioni. Pastor, mimi nimekutuma maombi. Huyu ni mtoto wetu Jeremiah Kioni. Alikuwa mjumbe wetu hapa Ndaragwa. Aitikie tu, alianguka, alishindwa na George Gachagua. Aitikie tu. Na mimi namsihi aitikie, kwa sababu namba moja, yeye ni mtoto wa Mungu na anaelewa Mungu akisema ni hii ni hii. Mungu alisema rais wa nchi hii ni His Excellency William Samoei Ruto. Kioni aitikie hiyo. Hata akizunguka nchi na makaratasi, na tunajua ni kina nani wanazungukanga pahali na makaratasi, ile totio enea. Aache hiyo maneno. He is embarrassing us as Ndaragwans. Ni aratoshabithia, si ndio? Aache hiyo maneno, atulie, kwa sababu Mungu ako na plan mzuri yake. Aache hii makaratasi. Tutamuombea, tutamuombea, si ni mtoto wetu? Ndio atulie, ajue Mungu ako na mpango gani juu yake. Aache hii maneno na ajue Raila, Mungu alisema hatakuwa president 2020. Na hiyo it is sealed. Hata wakirukaruka waende juu, wateremke chini, wafanye nini, azunguke na makaratasi, hiyo iliisha juu na ikaisha chini. Whatever we bind on earth is bound in heaven, and whatever we loose on earth is loosed in heaven. Si ndio? Mungu alinena na akatenda. Kioni, kwa nini unauliza Mungu ni nini alifanya? We tulia, ukae kwako na mama watoto akupigie uji na kaugali kidogo, ukunywe vizuri, ukule vizuri, bas na maisha itaendelea. Sana naomba sana principals wetu wa shule, kwa sababu tuko na changamoto kidogo ya bursaries. Tunaona mjumbe hajapewa, mimi sijapewa, na hata governor. Na naomba sana leadership ya hizi schools msifukuze watoto, kwa sababu sasa hata mkiwafukuza watakaa nyumbani na hawatasaidika hata kidogo. Jambo lingine ni uniform. Kuna shida ya uniform, naona hakuna uniformity. Kuna shule moja inaitisha pesa mingi ya uniform na hii ingine inaitisha pesa ingine, na wazazi hawana la kufanya kwa sababu hawana pesa hata kidogo. Na nawauliza sana leadership, kwanza principals wa schools na headmasters, please muonee hawa watoto huruma, muonee wazazi huruma. Hakuna pesa hata kidogo. Nasikia wengine wanaenda hawana uniform, hawana school fees, wanarudishwa. Sasa mkiwarudisha nyumbani watafanya nini? Tafadhali muwe na roho wa utu, roho wa huruma, wacheni hawa watoto wasome. Pesa zikipatikana tutalipa hizi school fees. Ndĩrahoya mũno.
Ngirai.
Sema linda moyo wako sana kuliko vyote. Make decisions. Umenielewa? Ukijisikia unafurahi zaidi, zungumze kesho hiyo maneno. Sijui kama mnanishika. So nimewambia hapo hata hapo zamani, nimewaambia hivi, sikiliza vizuri. Hata katika maisha yake. Na si ati anadanganya, but he was overwhelmed because alipata furaha zaidi. Bwana Yesu. Sasa kama usilewe, mnafikiri kulewa ni task? Watu wengi maishani huwa watoto na nini kingine mnalinda? Shamba, kwanza shamba sisi wa Kikuyu. Kweli. Kila shamba bado nimegeuka. Bado unalinda sana na hatufanyi hivyo kwa moyo. Biblia inasema.
Wawili maishani. Ũngĩkarakara mũno wĩmenyagĩrĩre gũkua itua. You can even postpone. Hii mifupa ni moyo, mtu ni moyo. Kama kuna.